Ak en logoiwek alak, chitab Kalenjin kokarutechi President William Samoei Ruto komostab Mt.Kenya ak rubeiwondenyin Professor Kithure Kindiki koboto kandoik alak cheterchin asikocheng kosubet kobun biikab komosaton en nemwoe ine kole makoi komusmus tilyandit nebo bolotet ak birikab kura ng'ololutik chemobo iman chebo kandoik chemorobe eun serikali. Kong'ololi ine en komostab kaniset agenge nemiten en kot neking'oten ng'atutik nebo Othaya en county nebo Nyeri, komwa President Ruto kole ibwote ine biikab komosaton kosibgei ak tetutik chekaisuldaen ine komait lewenisiet nenyone nebo kenyitab 2027.
Kuna watu wengine wanaota ndoto ya mchana, ati wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosane na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Sasa hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema, na mtu asiwaletee story. Mimi niko tayari kuja kueleza na nyinyi wananchi mtasahihisha kazi yangu, si ndio? Si mtakuja kusahihisha kazi yangu?
Siasa sio kelele, siasa sio matusi, siasa sio kiburi. Siasa na uongozi ni kazi. Niguo kana tiguo?
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura? Anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi? Si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya. Hawezi kuambia hospitali itajengwa namna gani ama soko itajengwa namna gani. Watakuja waambie hapa ati oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go. Mimi nataka niwaulize my friends, hawa watu hawana agenda yoyote.
Umesikia ile mambo rais amesema? Mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya masomo, mambo ya stima. Hiyo ndio kazi mnataka ama mnataka kiburi na mambo ya kelele?
Mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu. Mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Ongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA full paid up. Si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini nini. I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact.